Hey. Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Ati miti yote zinateleza. Siku ya nyani kufa, miti yote zinafanya nini? Okay, wacha tuseme ukweli ya. Wacha niseme hiyo ukweli nitoke. Najua wengine wataanza kusema, "Oh, unaringa sijui kwa sababu wewe ni Mjaluo. Oh, sijui nini." Ah, hapana, hapana. Wacha tuongee ukweli hapa kidogo, si ndio? Mi ningetamani sana hizi vitu zikuwe offline, off cameras. Lakini kwa sababu my good friend Senior Dave anatafuta unga, hatutamzuia, wacha fanya venye anataka. Sisi so long as Dennis akuwe safe na huyu madam akuwe safe, eh? That's what I need from you, senior. So the thing is, nimeona mambo haziendi mbaya vile. When Fred is happy na Senior Dave, we are also happy. Mimi nakasirikanga nikiona Fred ako na hasira, Senior Dave huku ako na hasira na nakosanga amani. So, oh, wacha tuseme ukweli. Unajua how Luos who are in government conduct, they always conduct their work is very, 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 very different. Hata places naonanga nikienda kwa offices mingi naona Wajaluo ndio wanakuwa pale mbele sana. Kwa sababu unajua Wajaluo hawananga ukabila. Hiyo wacha tuseme ukweli. Hiyo nasema inanitoka saa hii, nasema inatoka. Okay, leave alone that. But how Fred's conducting his job and how Jared's conducting his job and how this Dennis called James and conducting his job is very, very different with other police officers. Kwani wengine Mungu aliwaumba alafu akaweka pesa ndani yao ama inakuanga aje? I'm not against anyone, but I'm against wale wanachukuanga hongo. Ukiona Mjaluo ambaye anachukuanga kama yule alikuwa na tumbo kama hii tumbo ya hippopotamus, yule Jaluo, be careful with the, ukipata Mjaluo ambaye ako na nini, ako na nywele half hapa, hana nywele alafu huku kuna nywele inaitwanga hiyo kitu inaitwanga aje? Hapa kuna nywele alafu huku kando kando iko na nywele inaitwa bondo. Hiyo bora bondo. Unaona, upate tumbo yake pia imefura kidogo hivi. Be careful. Huyo ni mtu ambayo hata kama kuna kesi yako ujue tu atakubetray. But I like how Dennis is conducting this job. I don't want to press him because oh, haijafika pahali mahali mimi akishika tu OCS hivi basi. Now let me tell you, without this officer Dennis, so amepeleka Kibet Coast, hiyo bili yake ilikuwa filed ili atoke. So unaona sasa hiyo ingefanyika kama angekuwa hapo. Court, what they need is money. They are there for because of money. Wanaenda na wanamcharge pesa mingi, hata kama ni 70,000, 100,000, alafu 20,000 wanaandika wanaenda kwa government, 50,000 wanakula hapo. So inakuanga hivyo. That's why unaona walicharge Bravo 60 million. 60 million unaweza pata hata kama ni 20 million ndio ilienda kwa government. Zingine amekula tu 40 million, wamegawanya gawanya, wamegawanyana hapo. So I like how Officer Dennis is handling this job. But tukue makini sana. Getting OCS will not be easy as you people think. Unaweza pata hata amebundle land zake zote, huwezi mpata kwa simu. Basi huyo ni police, amejua vitu mingi sana. So getting him, it will not be easy as such.
Ingekuwa Sam ungewapata pamoja na Kibet, hiyo kesi ingekuwa tamu sana. Lakini sasa hapa unajua ameshajua anatafutwa, maybe ako Zanzibar, ameenda kwa mawingumu huko, so getting in. Lakini Kibet alikuwa anatumika vibaya, hata yeye amejua alikuwa anatumika vibaya, na tulimwambia, we told him, tulikwambia Kibet, hiyo hapo ruki. Najua I don't know kama utafungwa, I don't know. Hapa mambo ni mawili, is either ufungwe ama but ukitolewa hii kazi unaenda kuwa gaidi sugu ambao kuna bunduki, gaidi mbaya sana. Sasa you are not a police officer, sasa we ni gaidi, bado itakuwa mbaya. Mi naomba tu ufungwe, ufungwe maisha. By the way, kama huyo ofisa Dennis angekuwa Charles, hiyo angekula hongo, manake bribing this officer wanaweza mbribe hata 100 million, hata 70 million. Watu mama namuonea 18 anaweza kubali hiyo hongo. Yeah. So I don't want to judge him, but bado niko 50-50, niko 90 over 100. I will not give him those 10% hadi ashike OCS.